Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ikiwa leo ni tarehe 10 Januari 2023, na leo mtazamaji wa Al Fatah TV Online tupo katika mji wa kihistoria, mji mkongwe, na hapa ni eneo la Malindi. Kama tunavyokumbuka soko la awali, na sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mapema asubuhi ameingia hapa kwa lengo sasa la kuweza kulizindua soko hili ambalo lipo chini ya Wizara ya Uchumi wa Bluu.
Tat! Makofi mengi sana.
Uzuri na taswira ya soko hili mtazamaji unaonyesha hasa dhamira ya Rais wa Zanzibar juu ya nia yake hasa ya kuweza kuleta mabadiliko Zanzibar katika nyanja mbalimbali. Hili ni soko la kisasa, ni soko ambalo kwa kweli litawasaidia wafanyabiashara pia kuweza kuhifadhi samaki na bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na bahari katika eneo hili la soko hili. Tupate fursa mtazamaji ya kumsikiliza sasa katibu wa wizara hii ya Uchumi wa Bluu.
Mheshimiwa Rais, pia nichukue fursa hii kwa niaba ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kukupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mafanikio ya ujenzi na ukamilikaji wa diko na soko hili la samaki Malindi la aina yake kujengwa hapa visiwani Zanzibar. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa diko na soko la samaki umechukua jumla ya miezi 18 ya ujenzi ukiondoa ule muda uliopotea kwa sababu ya Uviko 19. Na huu ulikuwa ni ujenzi wa bandari ya udiko la maegesho ya boti, jengo jipya la soko yaani lot 1 pamoja na ofisi zake, ukarabati wa soko la zamani yaani lot 2, miundombinu ya kuhifadhia samaki yaani cold storage na mtambo wa kuzalisha barafu yaani ice plant unit. Mheshimiwa Rais, madhumuni makubwa mradi huu ni kuwawezesha wadau wanaotumia diko na soko la samaki Malindi kuuza na kununua samaki wakiwa katika hali salama kiafya, ubora wa bidhaa, usafi wa mazingira pamoja na kuwepo mazingira mazuri ya kuegesha vyombo vya uvuvi na biashara kwa wavuvi, wachuuzi, madalali, wauzaji wadogo wadogo na wanunuzi. Diko na soko la samaki Malindi itatoa huduma za moja kwa moja kwa wakati mmoja kwa watumiaji wanaozidi 6,500 wakiwemo wavuvi, madalali, wachuuzi, wauzaji rejareja, washushaji wa samaki, wachakataji, walaji na wananchi wengine. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa diko na soko la samaki Malindi umegharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 14.7.
Tupate fursa mtazamaji ya kumsikiliza sasa waziri mwenye dhamana.
Mheshimiwa, tupo tunatekeleza maelekezo yako, tunatekeleza dira ya 2050 pamoja na vile vipaumbele ambavyo vimo katika Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Sisi kama wizara kwa kushirikiana na yule ambaye atapewa kuwekeza, lakini pamoja na wenzetu wa manispaa, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba kiwango hiki kinaendelea kubaki miaka na miaka. Tutaendelea kulitunza kwa pamoja, tutalisimamia kuhakikisha kwamba linaleta tija ile ambayo imekusudiwa.
Kukamilika kwa soko hili ni faraja kwa wafanyabiashara, lakini viongozi wa serikali binafsi, Mheshimiwa Rais pia amefurahi juu ya jambo hili kuweza kukamilika kwa soko hili. Tupate fursa mtazamaji ya kumsikiliza.
Leo tuko hapa kwa eneo hili la uvuvi ambao kwa kweli sasa unaanza kupata sura ile tunayoitaka, kwamba uwe uvuvi wa kisasa, uvuvi unaoendana na uzalishaji wa kutosha wa kutubadilisha maisha yetu kwa wale wanaojishughulisha na swala la uvuvi. Diko hili ni la kisasa. Ninatamani nione kwamba kila mkoa, kwa kuanzia kila mkoa tuna diko zuri kama hili. Lakini pamoja na diko kuwe kuna masoko kama ilivyo hapa, tuna diko na soko. Lakini soko hili si soko tu la kawaida la kuuzia samaki, hapana. Hili soko lina mambo yote ambayo yanatuwezesha wafanyabiashara wetu na wavuvi wetu kuweza kupata kipato kikubwa. Tukiwa na vyumba vya baridi kama tulivyokuwa navyo hapa, na nashukuru kwamba waziri umesema mna mpango wa kujenga mpaka kufika tani 3,000 hapa. Huo sasa ndio utakuwa uchumi wa bluu sawa sawa. Leo nimefarajika sana kufika hapa na kuona tunaanza kupiga hatua ile tunayoitaka, kuwa na masoko kama haya.
Hili ni soko jipya la Malindi Baada ya Mheshimiwa Rais kulifungua soko hili, sasa wafanyabiashara kama unavyowaona katika soko hili wakifanya biashara zao za samaki hapa.
Na soko tulipokea vizuri sana, na tunashukuru serikali yetu kutujengea hili soko ambalo tulikuwa tunapata shida. Sasa tumeanza kuuza kwenye tope sisi. Imetokea mwaka 80 niko hapa mpaka leo. Kwa hiyo nalijua vizuri sana matatizo ya hapa, najua raha za hapa na shida za hapa nazijua.
Kabla soko tulikuwepo hapa tukipigwa na jua, mvua, tukajengewa soko lile pale, lakini ile soko pia likawa ni dogo, halikukidhi haja. Lakini sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atujalia tumepata soko hili. Kwa hiyo lazima tufurahi.
Kwanza mimi ninachowaambia jamii kwamba wamwamini Mheshimiwa Rais, na anaposema atafanya Mheshimiwa Rais atafanya. Hana kawaida ya kuwa na longolongo, hana kawaida ya kusema kitu halafu asitimize. Huyu ni rais msikivu, ni mpenda amani na ni rais ambaye anawapenda sana wananchi wake, nikiwemo mimi.
Jamii tulikuwa na malalamiko ya muda mrefu, hasa tunapoingia katika masoko mbalimbali. Miundombinu huwa sio rafiki, hasa katika vipindi vya mvua. Leo tukiwa katika soko hili tumeweza kushuhudia soko la kisasa, lakini miundombinu yake ni rafiki. Nikikamilisha taarifa hii kutoka Malindi, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.